Kwenye dimba la Benjamin Mkapa 5-1, mchezo umeisha hivyo. Ni historia kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans. Tuko nje ya dimba walau kuzungumza nao kupata maoni kwa kile ambacho anaweza kutueleza kilichotokea mchezo huu kwa dakika zote 90. Karibu tuzungumze na baadhi ya mashabiki wa soka ambao wao
Ya, ni kawaida wamenani wamefunga, hamna shida, lakini mpira tumekubali kufungwa, lakini hamna shida.
Sio ngumu sana kumeza.
Sio ngumu, vitu vya kawaida.
Kipindi cha kwanza kiliisha kwa sare ya 1-1, mlifanana nguvu na mlitoshana vilivyo. Kipindi cha pili Young Africans wamekuja juu na kupata matokeo. Binafsi ulitarajia matokeo kama haya?
Kwa kweli sikutarajia. Kosa alivyotoka Kibu Dennis, naona kama timu iliyumba kidogo, lakini timu iko nzuri. Anyway, ligi bado ipo, naamini tutashinda na tutachukua kikombe.
Hujafa moyo lakini.
Hamna.
Nini ambacho umeona kwenye timu yako ni kina mapungufu kubwa kinahitajika kurekebishwa?
Kikubwa pale namba 8 pale nasumbua sana.
Namba 8.
Namba 8 pale na beki moja. Simba waangalie beki.
Beki wakati wa pembeni.
Beki wa pembeni wana luzi.
Inakuwa changamoto.
Changamoto.
Bana, pole sana.
Hamna neno mwanangu.
Pole sana. Sasa tuwe nyumbani tukapumzike.
Tuko pamoja. Hamna shida. Hapa.
Bwana kaka kwema.
Mtani huyu. Bwana fresh.
Hali yako?
Kama kawaida.
Heri.
Alhamdulillah.
Matokeo haya sio mazuri kwa shabiki wa Simba yoyote ambaye ametoka kutazama mchezo huu. Nini hasa umeona kwa timu yako kimekuwa shida na ngumu mpaka nyie kutokupata matokeo na kupoteza mchezo kwa idadi kubwa ya magoli kama haya?
Sawa. Shida kubwa ambayo ipo ni kwamba Simba huwa wanaweza kupata goli kwa haraka, lakini pia wakashindwa kuzuia, yani kulinda ile goli ambayo wamelipata. Hiyo shida ndio inatuandama sisi hizi mechi zote ambazo zimepita sasa hivi karibuni. Kwa hiyo kocha pia kidogo anatu confused kwa sababu anatuchanganya.
Anawachanganya.
Kwa sababu gani?
Kwa lugha rahisi.
Yeah. Anatuchanganya kwa sababu hesabu yote ambayo ameifanya kocha yule Robertinho haina faida ndani ya Simba. Sio, umeelewa vizuri? Ina faida kwa sababu wale wachezaji wetu tumewasajili kwa ajili ya Simba, waitumikie Simba. Lakini ni kwamba kocha jinsi anavyosoma mchezo na anavyoingiza wachezaji, sababu ile haileti faida ndani ya Simba. Na hicho kitu sisi ambacho kinafanyaje? Kinatukwaza. Kwa nini inakuwa hivyo wakati Simba ina wachezaji wazuri, tumewasajili wakubwa ambao wanajua mpira, wana performance nzuri. Inakuwaje ashindwe kupanga kikosi wakati anafanya sabu? Shida inakuwa wapi? Halafu kuna wachezaji ambao ni fighter ambao wanaweza kufunga na kukaba. Kwa nini wanakuwa wanaanzia benchi na wanachukua muda mrefu? Kwa sababu ungekuwa kama anaona shida iko wapi, aingize mtu mapema, lakini pia next time kwamba watu wafanye kile kitu ambacho sisi tunakitarajia. Kwa hiyo shida hiyo kubwa ambayo sisi inatusumbua ni kocha, kwamba sababu yake haina faida ndani ya Simba.
Sawa sawa. Bana, pole sana.
Asante sana.
Pole.